OpoaTV, sauti ya wote.
Hii ni habari.
Naitwa Sharifu Amadi, ni mkurugenzi wa Shamed Fitness Club. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi kidogo tulichoweza kukifanya pamoja na ndugu zangu wa Gold FM, lakini tusingeweza kufanikiwa pasipo nyinyi kuhudhuria hapa. Tumeanza salama na tumeweza kumaliza salama. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Ndugu mgeni rasmi pamoja na baba mlezi wetu, ningependa kutoa wito au rai kwa sisi tulioko hapa, mjue historia fupi ya jogging ya Kahama. Hatuwezi tukaitaja popote jogging ya Kahama pasipo kuwataja Kahama Jogging. Wao ndio waliobeba jogging na waanzilishi pekee wa jogging upande wa Kahama. Naomba tuwape makofi kwanza kwa kuweza kuwatambua uwepo wao, kwa kuweza kutambua mchango wao, wametusababisha na sisi wakatupa hamasa. Leo hii Shamed tumeanzisha Shamed Jogging, kisha ikaja Goldisha Jogging. Yote ni kwa sababu ya chachu baada ya kuwaona Kahama Jogging wanafanya vizuri. Je, tuwape changamoto ipi Kahama Jogging? Basi tukasema tuanzishe club zingine, na naamini huko mbeleni zingine na zingine zitaweza kutokea na Kahama yetu iwe Kahama ya michezo. So kutwa tunatizama Dar es Salaam wana jogging nyingi sana. Napenda kuona na Kahama pia inakuwa kimichezo zaidi. Kahama oye! Kahama mmelala jamani, Kahama oye! JKT mnaniangusha. Kahama oye! Naomba hii inakuwa ni mwanzo mzuri, lakini iwe ni zoezi endelevu. Leo tunakimbia na Kahama Jogging, nategemea kesho kutwa Kahama Jogging mtatukaribisha Goldisha Jogging Club ambaye kwa leo inazinduliwa rasmi, na bahati nzuri tuko na mkurugenzi wa Gold FM. Ni kitu ambacho tunataka kila Jumamosi hili zoezi liendelee, na kila Jumamosi ya katikati ya mwezi basi tuungane na watumishi wa serikalini kama agizo alivyotoa Mheshimiwa DC. Kwa naamini tutafanikisha kwa kikubwa. Mazoezi ni afya, mazoezi kujuana, mazoezi ni furaha. Tuko pamoja? Kabla ya kumkaribisha afisa utamaduni, naomba nimkaribishe baba mlezi aongee machache, kisha atamkaribisha afisa utamaduni ambaye atatukaribishia mgeni wetu rasmi. Baba, karibu.
Na kuwapongeza Gold FM na Shamed na wote mlioshiriki kufanya haya, tunashukuru sana. Mmefanya kazi ya sadaka, sababu kusaidia sio lazima mtu mpe hela, mmetupa sadaka ya afya. Sasa mgeni rasmi, mimi najitolea kuwa balozi wa wazee kuhamasisha jambo hili. Asante. Tahamasisha viongozi wa dini, washiriki wazuri na wazee wafanyabiashara. Najua wafanyabiashara wanakaa muda mwingi sana madukani kufanya biashara zao bila mazoezi. Nitatembea duka kwa duka kuwaeleza faida ya jambo hili. Kwa hiyo nitakuwa balozi wenu wa kujitolea. Basi niseme tu kwamba inawezekana afisa michezo hataitumia nafasi hiyo kuwatambulisha kwamba leo tunayo bahati, kamanda wetu ni mgeni hapa, lakini imekuwa bahati amejumuika na sisi. OCD wetu ni mgeni, na basi niombe tumpe ushirikiano, sababu yeye anapokuja kwa kweli ni kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama na mali zetu raia yanaenda vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tumpe ushirikiano wana Kahama ili swala hili la amani liende vizuri, kwa sababu tunapozungumza maendeleo kama hakuna amani basi ni kazi bure. Kama hakuna amani, hii jogging ni kazi bure. Kwa hiyo nawaomba sana tumpe ushirikiano OCD wetu mpya ambaye amefuatana na mkuu wetu wa kitengo cha trafiki katika wilaya yetu ya Kahama.
Kina mama, hii ni zamu yenu bwana, kila nafasi nyeti mnashika nyinyi, hongereni sana.
Fungua macho uone mbele. Oh, fungua macho uone mbele. Oh, OpoaTV, OpoaTV, sauti ya wote. Oh.